Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri na kuunda ofisi ya naibu wa mawaziri mkuu pamoja na kuunda wizara mpya ikiwa ni Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi zilizotawanywa kutoka kwa iliyokuwa wizara moja ya Ujenzi na Uchukuzi. Hii ni katika mabadiliko madogo yaliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika baraza la mawaziri na makatibu wakuu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Daktari Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu ambapo atasimamia pia utaratibu wa shughuli za serikali. Vilevile Dr. Biteko atahudumu kama waziri wa nishati. Biteko anakuwa ni mtu wa tatu kushika wadhifa huo wa naibu waziri mkuu. Wa kwanza alikuwa ni Salum Amis Salum na wa pili akawa ni Agostino Lyatonga Mrema. Waziri walioteuliwa kwa mujibu wa Ikulu ni hawa: Mheshimiwa January Yusuf Makamba amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati na kupewa wadhifa wa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenda kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa atakuwa waziri wa Ujenzi na kuhamishwa kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa amehamishwa kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ameteuliwa kuwa waziri wa Uchukuzi. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ameteuliwa kuwa waziri wa Madini na kuhamishwa kutoka Wizara ya Kilimo iliyokuwa akihudumu kama naibu waziri. Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kiujumla, Rais Samia Suluhu Hassan amewateua naibu waziri wakuu na mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu, naibu makatibu wakuu watatu na wengine wamehamishwa kutoka wizara moja kwenda wizara nyingine. Hii ni Mandai Online TV. Endelea kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe, lakini zaidi sana unabonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu kila wakati. Jina langu naitwa Billy Daima.